Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako pendwa cha Mahanjumati. Utakuwa nami Zainab Isa kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa Isis Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia kipindi chako pendwa cha Mahanjumati tunakutayarishia dishi ambayo mwisho wa siku utaburudika, lakini pia utajifunza kwa yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Leo tutatayarisha sandwich ya kuku, na sandwich hii basi tutatumia unga wa ngano kwa ajili ya kutengenezea mkate, na pia kama nilivyokuambia hii ni sandwich ya kuku, kwa hiyo ndani yake basi tutatayarisha kuku. Na hii sandwich basi mwisho wa siku itakuwa ina process tatu tofauti. Process ya kwanza kutayarisha mkate, process ya pili kutayarisha nyama, lakini process ya tatu kutengeneza sauce pamoja na salad ambayo tutaweka ndani ya hiyo sandwich. Kwa hiyo sote basi ujione mwenyewe jinsi gani ya kuandaa sandwich hii. Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako. Naam, na mahitaji basi ambayo tutatumia kutayarishia sandwich hii kama nilivyokuambia ya mkate ni kama ifuatayo, na tutakuwa na process tatu. Kwa hiyo kwenye mkate utahitaji kuwa na unga ngano ambao leo tutatumia unga ngano wa Azam HBF. Tutatumia vikombe vitatu vya unga ngano wa Azam HBF, lakini pia tutaweka chumvi pinch, tutaweka sukari kijiko kimoja cha chai, kisha tutaweka hamira kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Tutachanganya vitu vyote hivi vikavu. Baada hapo tutaweka mafuta vijiko viwili vya chakula na maji kikombe kimoja. Tutakanda unga huu kisha tutauacha pembeni uendelee kuumuka. Na upande wa nyama ya kuku basi tutatumia kuku ambayo ni boneless, yani ambayo haina mifupa, kwa tutatumia steak peke yake. Na marination yake basi ni kama ifuatayo. Utahitaji kuwa na chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi, tutaweka na bizari nyembamba kidogo, lakini pia tutaweka pilipili ya unga, tutaweka na vinegar kwa ajili ya kuongeza ladha, lakini pia tutaweka na tanduri masala ili hii kuku iwe na flavor ya tanduri, lakini pia ipate rangi nyekundu kidogo. Hayo ndio marination kwa ajili ya kuandaa nyama hii ya kuku, na baada ya kumarinate basi tutai pan fry, na kisha kuwa tayari tutaiweka pembeni na kuanza kutayarisha salad. Salad ni very simple. Unahitaji kuwa na salad ya mapendekezo yako. Unaweza kutumia lettuce, unaweza kutumia cabbage ama yoyote unayopenda mwenyewe. Hii tutaipanga tu juu ya ule mkate, kisha tutaweka tu na nyanya, tango kidogo, na sauce ambayo tutachanganyia ni mayonnaise, tutaweka mustard kidogo, tutaweka tomato ketchup na chili sauce kidogo. Tutachanganya kwa pamoja, kisha tutapaka kwenye ule mkate, na mwisho wa siku sandwich yetu itakuwa iko tayari. Kwa hiyo basi baada ya kutaja mahitaji yote hayo, tuanze kazi yetu jikoni, ambapo tutaanza kumarinate kuku. Wakati kuku anakolea viungo pembeni, tutakanda unga. Na wakati unga basi tunaweka pia umuke, kuku atakuwa tayari ameshakolea viungo na tutaanza kupika. Ukiwa jikoni unatakiwa utumie muda vizuri na ujue jinsi gani ya kukadiria kitu gani kianze na kitu gani kifuate. Kwa ajili ya kutengeneza sandwich tutaanza kumarinate kuku na tutaweka pembeni, kisha wakati kuku anakolea vizuri viungo tutaanza kukanda unga wetu. Na unga kwa sababu unahitaji umuke, by the time unga unaumuka kuku yuko tayari, tunaanza kupika kuku. Kwa hiyo basi tuanze matayarisho yetu. Na sasa tutaanza marination ya kuku kama nilivyokuambia mwanzoni. Tutaweka pilipili manga, tutaweka na chumvi, pilipili ya unga kidogo, tanduri masala, tutaweka na bizari nyembamba, tangawizi pamoja na kitunguu saumu, tutaweka na vinegar, na mafuta kama vijiko viwili vya chakula. Hakikisha umechanganya vizuri.
Mpaka hapa iko tayari, kwa tutaiweka pembeni na kuacha inaendelea kukolea hivi viungo. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha unga sasa kwa ajili ya kupikia mikate. Tumia unga wa Azam HBF ambao tutaweka vikombe vitatu. Tutaweka chumvi pinch, sukari kijiko kimoja, kijiko kimoja cha chakula, hamira pia tunaweka kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo sasa unachanganya vitu vyote kwa pamoja. Weka mafuta vijiko viwili vya chakula na maji tutaweka kiasi cha kikombe kimoja. Baada hapo sasa tutaanza kukanda. Na baada ya kukandika vizuri kama unavyoona, tutauweka pembeni kama dakika 15 hivi ili upate kuumuka, kwa sababu utaumuka mara mbili, kwa hiyo huna haja kuacha muda mrefu. Ukishaumuka wakati tunakata buns, tutaacha tena ziumuke tena kabla ya kuziweka katika oven. Kwa hiyo unga uko tayari, tutauweka pembeni uendelee kuumuka taratibu. Na wakati huo basi, kama ulivyoona mwanzoni, tayari tumesha marinate kuku na wenyewe tuliacha dakika chache tu wakati tunatayarisha unga ili kuku zikolee viungo. Kwa sasa basi tutapata mapumziko mafupi, na tukirejea nitakuonyesha sasa jinsi gani ya kuanza kupika hizi kuku, na wakati huo unga wetu bado unaendelea kuumuka.
Habari yako mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Wala usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5 eh? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, na leo kupitia Mahanjumati tunatayarisha chicken sandwich. Lakini kabla kwenda break tayari tulisha marinate kuku, na kuku huu tulimtia viungo vifuatavyo: tuliweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi, bizari nyembamba, kisha tukaweka vinegar kidogo, tandoori masala, na mwisho wa siku tukaacha aendelee kukolea viungo. Na tulikanda pia tayari unga wa kutengenezea mikate, ambapo tulitumia unga wa Azam HPF vikombe vitatu, tukaweka chumvi kidogo, sukari kijiko kimoja cha chakula, hamira kijiko kimoja cha chakula, tukachanganya kwa pamoja, kisha tukaweka mafuta vijiko viwili vya chakula, lakini pia tukakanda kwa kutumia maji kikombe kimoja. Na tulipoenda break tumeacha unga unaendelea kuumuka, na tutaanza kwa kuweka mafuta kama vijiko viwili tu vya chakula. Hakikisha unazipika katika moto wa medium, yani moto usiwe mkali, ili zipate kuiva vizuri mpaka ndani. Kwa hapo tutaacha zinaendelea taratibu kuiva. Kama nilivyokuambia, inatakiwa moto uwe medium. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha buns zetu kwa ajili ya kutengenezea hii sandwich. Na kama unavyoona basi inaendelea kuiva. Kwa tugeuza upande wa pili. Kama unavyoona unga umeunga vizuri, kwa hiyo tutaukanda tena kwa ajili ya kutoa upepo. Ukishatengeneza buns namna hii, inabidi uiflat kidogo ili wakati wa kuiva katika oven, kwa sababu itaumuka tena. Kwa hiyo ukiacha bado imetuna, mkate wake hautatoka vizuri. Na kama ulivyoona kipimo hicho tulichotumia leo, ambapo tumetumia vikombe vitatu vya unga, basi unaweza kutoa buns 4. Baada ya kushatengeneza vizuri, tutazibrush na maziwa kidogo kwa juu.
Tutamwagia ufuta kwa juu. Kisha tutaziweka tena pembeni kama dakika 10 hivi ziumuke tena, na baada hapo sasa tutatia kwenye oven na tutazioka kwa moto wa 180 kwa dakika 25. Kwa sasa kwanza tunaziacha kama dakika 10 tu, na baada ya kuumuka ndio tutazibake katika oven. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea mikate yetu basi itakuwa iko tayari, na kuku kama unavyoona zimeshaiva. Kwa hiyo tunasubiri tu mikate ikishaiva tuanze kutengeneza hiyo sandwich. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, lakini kabla ya kwenda break tayari tulishaweka mikate yetu kwenye oven na kuku alikuwa tayari, na kama unavyoona imeshaiva. Kwa hiyo sasa hivi cha kufanya ni kuanza kuandaa salad, ambapo tutatumia baby salad, baby lettuce salad, lakini pia tutatumia tango, nyanya na kitunguu maji. Kwa hivyo vyote tutavislice. Na baada ya kuwa hizi mboga mboga ziko tayari, tutaanza kutayarisha mkate, ambapo mkate wenyewe tutauslice tu katikati. Tutaanza kuweka sauce sasa kwenye hii mikate, ambapo tutapakaza kwanza mayonnaise kwa chini na juu. Tutaweka Mustard kwa juu. Chili sauce ni optional, kama mtu atumii pilipili sio lazima sana kuweka. Pia tutaweka na ketchup. Na kwenye hivi vipande vya chini sasa ndo tutaanza kupanga lettuce. Na tutaanza kuweka kuku sasa. Na zile mboga zako zote ambazo tumeshazikata hapo mwanzoni. Tutaweka vitunguu maji, nyanya, tango. Baada hapo sasa unakuwa tunafunika kwa juu. Kwa hiyo ile sauce ambayo umeiwekea juu inakuwa inachanganyika sasa. Kwa utaendelea na same process mpaka utakapomaliza sandwich zako zote. Na mpaka hapo basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi na tukirejea tutakuonyesha sasa sahani yetu jinsi itakavyokuwa imeonekana.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sandwich zetu zimekamilika na leo tumetayarisha chicken sandwich. Mpaka hapa basi, matumaini yangu utakuwa umejifunza kwa dishi ambalo tumeliandaa leo kupitia Mahanjumati. Kama kawaida basi usikose kutembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Issa underscore Mahanjumati, lakini page yetu ya YouTube ni Mahanjumati Online. Na ukitembelea page yetu basi utakutana na vipindi vyote vya Mahanjumati, lakini pia vipindi vyote kuanzia season 1 mpaka season 3 ya Mkali wa Jiko na vipindi vyote pia vya Mahanjumati Chap Chap. Kuwasiliana nasi basi pia unaweza kutumia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, tupigie simu na kutuambia dishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia kipindi chako pendwa cha Mahanjumati. Mimi ni Zainab Issa, lakini nilikuwa hapa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie wiki njema. Bye.